Hawafunzi, kuna wengine wameshindwa kufika shuleni. Kwa nini? Baada ya ufunguzi wa shule kwa masomo ya muhula wa pili, baadhi ya wanafunzi katika maeneo mbalimbali nchini hawajaweza kurudi shuleni kutokana na uharibifu mkubwa uliosababishwa na mafuriko. Miundombinu muhimu kama vile madaraja, barabara na hata madarasa yameharibiwa na hivyo kuwazuia wanafunzi wengi kurudi shuleni kwa wakati ufaao.
Ufunguzi wa shule nchini umekumbwa na changamoto baada ya baadhi ya shule kupata hasara kubwa kutokana na mafuriko.
Usianguke.
Wanafunzi wa shule ya msingi ya Kangai katika eneo la Mwea Magharibi wanalazimika kutembea umbali wa kilomita 10 kila siku baada ya mafuriko kuharibu daraja la karibu. Wazazi na walimu wanaisihi serikali kuingilia kati kujenga daraja jipya litakalowasaidia katika usafiri kuelekea shuleni.
Hii ni kiwe na tuko na hatari kwa sababu kwa hii mto shule iko karibu, na sasa tunateremka mbali, tunasumbuka sana.
Kwingineko, shirika lisilo la kiserikali la Worldcomp limesaidia shule ya msingi ya Jamii Lenana Junior ambayo miundo misingi wake uliharibiwa pakubwa na mafuriko.
Floods that have been and the rains that have hit this area, there was an issue at this school and flood waters had to come into the classes and the classes were spoiled. The lockers and the desks that are in this school were dampened and we could not be able to make use of them before repairing them. So as Worldcom Kenya, we came in with relief to be able to even support them with meals because we realized that these kids, even at their homes where they come from, some of them, their houses have been flooded.
Aidha, katika eneo bunge la Lari, fedha za ustawi wa maeneo bunge zitatumika katika ukarabati wa vyoo vya shule vilivyoharibiwa kwa mujibu wa mbunge wa Lari, Mburu Kahangara. Vilevile mbunge huyo ameahidi kukarabati daraja linaloelekea kwenye shule ya wasichana ya upili ya Kijabe baada ya daraja hilo kusombwa na maji na kuwaacha wanafunzi na wakaazi katika hali ya mahangaiko.
Shule ya Kijabe Girls iko across, iko upande ule, na watoto sasa wanapokuja shuleni kama mlivyoona, wanakuja wanawekwa hapa, alafu kuna temporary bridge ya kuvuka na mguu wanaenda kule. Shule yenyewe ndio waweze kupata pia supplies ya chakula na mambo mengine, inakuja inabidi iwekwe hapa, inabeba na mgongo anapeleka kule, aweke kwa basi ndio apeleke shule. So kuna challenge kubwa katika shule zetu kwa sababu ya kwamba daraja iliweza kubebwa.
Ann Musungu.